Vibwengo.
Vibwengo vipo lakini katika bahari, baharini vibwengo, lakini vibwengo havipo baharini. Vibwengo vipo nchi kavu na vinaweza kupoteza anayetambua kutembea usiku wa manane.
Yeah. Yeah. Kuna mtu ambaye amefahamu vibwengo. Vibwengo vinakuwaje?
Vibwengo sasa kabisa katika nchi yetu ambayo ya Bagamoyo hapa, vibwengo kuna kitu kimoja, vibwengo kwanza vinakupoteza wewe, kwa sababu
Brother wangu vipi?
shwari kama ka
Lishe vipi? Unaitwa nani chief?
mimi naitwa Yusufu Ali.
Sufuari. Asili yako ni wapi?
Mimi asili ya kwangu mimi ni mtoto ambaye asongea na siwezi kuongopa kwa sababu mimi kazi yangu ya bahari.
Songea. Wewe ni Mkoni.
Nilikuwa ni kutoka Songea.
Safari yako ya kutoka Songea kwa Bagamoyo ilikuwaje?
Nimekuja hapo kutoka Songea, kutoka huko. Nilikuja hapa ambaye kutafuta kazi, ambaye kutafuta maisha yangu. Na baada ya kutafuta maisha yangu nikakuta wanangu ambaye akanitambulisha ndiye katika ile kazi ambayo hapa ambayo ilipo. Wakaniambia hakuna bandari, bandari yetu sisi ni bahari.
Bahari.
Nasema dhani. Na mimi ndio maana ile nikajiongeza na mimi pia nikafanya kazi katika bahari na ndio bado mpaka kesho na kesho kutwa.
Rasmi uliingia katika bahari lini?
Katika bahari.
Yaani mwaka gani uliingia rasmi kwenye bahari?
Siwezi kuhadisia katika mwaka wangu mpaka sikumbuka kwa sababu mpaka nazeeka.
Muda mrefu sana.
Ilikuja mtoto nadhani hata mkamo hapa, yani muona mkamo.
Yeah.
Lakini nimeanza kwa sababu kutoka nyumbani kwetu umeona Songea.
Yeah.
Mimi nilipokuja babangu yani alipotoka yani Songea kuja kupika Petemeke. Nikaona baba ngoja nimkatae kwa sababu ya nini? Nikaja kufanya kazi huko ambaye ile moja kwa moja ambaye bila na ambaye bila matatizo yote, ndio maana nikaja katika bahari.
Watu wengi wanasimulia kwamba ukiingia katika bahari kuna vitu vingi vya ajabu.
Ya maajabu yapo. Kwa sababu kwanza katika bahari kuna samaki wakubwa hata kukuzua hata wewe.
Ni samaki mkubwa sana.
Umeona kuna samaki mmoja anaitwa papa.
Hapa.
Papa hapo design mbili au design tatu. Kuna papa usingizi, kuna papa nani wale.
Hapa nini usingizi?
Papa usingizi.
Huyo ndo anakuaje huyo?
Kuna taa pia. Umeona? Kwanza kukuharibu hata wewe. Kuna papa upanga, kwanza kukuharibu hata wewe. Wale ndio katika meli yote hao katika mashua, waweza kukuharibu hata yani hata vyombo vinaharibika.
Kwa hiyo ikitokea upo katika mashua halafu inakutana na samaki kama huyo mkubwa inakuwaje?
Na ndio maana kwa sababu kutokana na nini ujue matatizo makubwa ambayo yanatokea katika bahari na ambayo ujue ndio mwenye hoja. Ndio maana watu wote katika vyombo wanakwenda wanaongoza vyombo hawana matatizo yote, kwa sababu hawajua kabisa nini kitatokea hapa.
Yeah.
Kwa maana ukimkuta hata yule samaki mkubwa wanamjua huyo samaki mkubwa, umeona, anafanya kuva kumkweka
Yeah. Yeah. Okay. Namuona kabisa. Yeah.
kadhaa tanaelea, umeona, wavaa kumkwepa.
Yeah, okay.
Na pale pale katika bahari pia kuna madudu mengi hapa yanakuja pia yanaeleza.
Yeah.
Yanaitwa mashasha
Yeah, mawasasa.
yanawasha ndani ya bahari.
Okay.
Kwa maana hapo ni kama tupovaa taba, kama usipovaa shati aina ya kikuta ndio nadhani kama mikono kama hivyo, umeona.
Okay.
Tukishasoma ile
Huyu ina maana mzuri kwa sababu hii.
kwa sababu yale madudu yanawasha. Yale madudu ambayo yanatoa mpaka ngozi, umeona hivi.
Yeah.
Simaza na hivi. Na ndio maana niele kwa maana sisi kati ya bahari, sisi ambaye tupo katika uchaguzi ambao katika maneno yetu katika bahari, ndio maana vyombo vyetu vya hapa tupo tekea sana.
Yeah.
Umeona? Ndio maana watoto wadogo wataki hapa wapande.
Anyway. Okay. Wanasemaga pia baharini kuna vibwengo.
Vibwengo vipo lakini katika bahari, baharini vibwengo, lakini vibwengo havipo baharini. Vibwengo vipo nchi kavu na vinaweza kupoteza anayetambua kutembea usiku wa manane.
Yeah. Yeah. Kuna mtu ambaye amefahamu vibwengo. Vibwengo vinakuwaje?
Vibwengo sasa kabisa katika nchi yetu ambayo ya Bagamoyo hapa, vibwengo kuna kitu kimoja, vibwengo kwanza vinakupoteza wewe, kwa sababu vibwengo ana tochi kama moja, unajua tochi, umeona jicho moja, ina maana yule pale hata ukimwona tu usiku wa manane yule pale, hata kama mwenzako umepoteza naye, kwa maana ukimuita jina tu naye pia anamiliki jina lake ule uliomwita.
Yeah. Yeah. Yeah, yaani jicho moja. Ah,
Kama mtu anaitwa Shabani,
ina maana yeye kinangu anakuwa Shabani.
naye pia anaita Shabani.
Ah, okay.
Kwa maana hata yule kibwengo anifuati nini sasa? Anafuata nani? Anafuata yule huyu jamaa wangu, sasa anafuata kibwengo sasa.
Okay.
Ina maana kibwengo ndo anakupoteza na kuingiza tampa kama maji ya shingo.
Ah, okay.
Umeona? Kama hujagutuka yani kuvua nguo hiyo, kubadilisha. Unajua unaenda kuteketea, unaenda kufia mbele ya maji. Ndio sheria ya kibwengo. Kwa sababu mimi naweza maelezo, yani kwa sababu bahari mimi sijaanzia ni mkubwa. Mimi bahari nimeanzia mtoto mpaka nakuwa naye mpaka mvi zinatoka hizi.
Yeah.
Umeona? Na ndio maana nikaita nini jina Yusufu Ali.
Well, wewe ni hapo wako Yusuf Ali, yeah.
Yusufu Ali. Na ina maana mimi sasa ni wewe bahari hapo umeona?
Yeah.
Mwanaume sometimes unajua inaweza kuwa samaki kubwa. Waweza kuvua dagaa mchele. Na ndio maana unajua unakuta tu wote zile hatuna ile wasiwasi.
Yeah. Ushakutana na jini?
Jini huwezi kukutana naye. Ukikutana na jini unataka kufa jini.
Yeah.
Kwa sababu jini kuna majini mengi baharini.
Yeah.
Naweza kuhadisia mwanzo moja.
Yeah.
Kuna majini hapo design mbili. Kuna majini mahaba. Kuna jini ambayo makata. Kuna jini ambayo nani tule si mtu kule. Ina maana humo baharini ukikutana na jini mahaba, ina maana ndio kiasi kuna ndoto tunaota.
Ah.
Kama watembea na mwanamke vile.
Kumbe jini.
Kweli si kweli?
Kweli, kweli.
Haya. Alafu hakuna ambaye kama unapita hivi hata njiani ukakuta kama chakula pilau inapikwa hivi yani. Sasa ndio jini makata.
Jini makaki so. Kana na kwa wewe unaona kwa wasikia harufu ya chakula.
Watu wa chakula.
Alafu sehemu hiyo wapiki chakula ni.
Asa kumbe sasa tupo katika msitu. Au njia unapita. Au sivyo? Lakini unasikia vyakula vizuri tu vinanukia. Lakini unajua kutoka nini?
Ukimfuata hivyo vyakula vinakunukia.
Hasa uvipati.
Ah, upate.
Wewe kila ukienda unapoteza njia tu. Lakini vyakula kila ukienda vyakula vinazidi kunukia tu. Umeona? Sasa kuna yule aitwa jina mtu Kibwengo. Kibwengo unamjua nani Kibwengo? Basi Kibwengo sasa sometimes anapanda juu kwenye mbuyu. Sasa yule katika mbuyu yule Kibwengo. Yule ndio ambaye Firauni mkosa radhi, ambaye kutoka nini? Hata akikola hata wewe. Umeona? Hata katika maji. Kuna kibwengo wa kike ndio anapika pilau, mara kama ndizi nukia, mara na nini nukia. Umeona? Wote sasa mbona hakuna nyumba lakini vitu vingikia. Hapo kuja kaangalia je. Hebu niangalie huko hakuna mtu. Kiangalia huko hakuna mtu. Sasa tafadhali.
Kuna watu wanasemaga mtu anapoingia baharini kwanza kwenda kuchukua samaki na kuingia na shughuli za baharini. Wengi wanasemaga ni lazima kwanza upite kwa wataalamu.
Ndio.
Ndio wote.
Kwa maana kwa wataalamu kama vile kwa waganga, sikiliza.
Waganga.
Kuna uganga ambaye kupita baharini ambaye ninapotaka mimi. Kwa sababu ujue kazi zote ujue haikosi mganga.
Yeah.
Na kazi zote yani hazikosi kumwomba Mungu.
Yeah.
Ushatambua hapo? Hakuna kazi ambayo inakosa yani Mungu kumuomba na kazi yote ambayo yakosa ambaye mganga kumuomba. Kwa sababu inaweza hapa nitaenda kwa mganga hapa. Umeona? Mganga namuomba, bwana mganga, mimi nimekuja shida fulani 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 fulani. Na nikaja yeye na kama nikaja kumwomba Mungu. Kwa sababu ninavyokuambia mimi na mganga mwenyewe pia anamuomba Mwenyezi Mungu.
Yeah, kweli kabisa.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Eh?
Kweli kweli.
Mganga mwenyewe anamuomba nani? Basi hata Mungu atupongutikia na yeye pia ndio anapojaliwa yeye. Na ndio maana hata samaki ukiona bana samaki hapa ashavulika tayari, au sivyo? Kama samaki ashavulika akiusema kwa bwana mie nimetembea kwa mganga, sema kwanza mlani nimemwomba Mwenyezi Mungu. Au sivyo? Hapo ndio pamoja mtupo.
Mkasa gani ambao ulishia kuukuta baharini, yani ukaona hata kazi ya baharini natamani hata kuiacha?
Mimi kaza bahari sisi kuiacha hapo tokea tani nilipozama.
Ulishia kuzama?
Nimezama mimi yani nimezama nimekuja kuokolewa na ndiazi.
Dua said. Ilikuwaje hiyo mpaka ukazama?
Inshallah kwa sababu upepo ulikuwa mgungi mkali sana. Abisho upepo ulikuwa mkali. Hapo chombo kile kimeteka maji mbele na nyuma, afu mashine imezima.
Dua said.
Inabidi mimi nikafanya nini? Nikavua fulana ambaye nikapepea. Kupepea watu wakaja kuichukua, yani mashua na ile kutoka Mkojani ndio kaja kuichukua mimi.
Ulikaa kwa muda gani kwenye maji mpaka unaokolewa?
Hapana, mimi nimekaa kwa sekunde 3 tu kwa sababu mashua yatoka Mkojani nitapakia mafuta.
Ah, no, kwa wale walikuwa.
Wameniwahi. Uone maana na ndio maana nikaza bahari. Kwa sababu ndio safu wangu na ndio napotea mimi kula kwangu.
Chakula chako kinapatikana.
Umeona sasa?
Yeah.
Yeah.
Kitu hadithi kidogo hiyo siku mpaka Mashua inazama.
Sio mashua, ni fiber.
Ilikuwa ni nini? Mpaka inaingia maji, upepo ulikuwa mkubwa.
Upepo ni mkali ambaye kwa sababu kuna upepo ambaye kushtukiza. Kuna upepo ambaye unaitwa kusi.
Kosi ya.
Sio unaona kama hivi bali, unaona kama hivi shwari.
Yeah.
Kwa wewe ambao mwenzangu yani usirudia bahari, utasema upepo shwari.
Upepo.
Lakini nje upepo ni mwingi sana. Umeona? Upepo nje mwingi sana. Kwa maana hapo upepo mwingi sana, alafu kuna upepo ambao kuja wale wa kushtukiza ni.
Yeah.
Na maana upepo wa kushtukiza maana
Hiyo kwa chombo chako.
ina maana nataka wimbi nyuma mbele.
Yeah, unakuwa katikati.
Kwa maana hata ukitoa maji, kwa maana unatoa maji pale nyingine inaingia. Ukitoa maji kwingine ne inabidi tukubali tu.
Ilikuwaje hiyo siku? Ulichukua maamuzi gani? Ulisali, ulifanya nini?
Hakuna. Wewe unamwaga Mungu wako tu bwana.
Kwamba bana, kama imetokea ndio
Kinachotokea ni kitokeo tu. Bwana. Basi bwana kanisani ile. Mwenyezi Mungu nisaidie kiumbe chako mimi ndio yani leo. Ndio chanitokea kama hivi. Umeona? Kama marehemu ndio chanikuta, kama binadamu ndio chanikuta.
ndio leo hii bana.
Ndio leo bwana.
Kwa nikipona ni wewe Mungu.
Inshallah.
Basi poa bana, ambayo umetusimulia leo tunakushukuru sana.
Ndio.
Lakini tumalizie hili moja.
Ya.
Kuna watu wengi wanaisema Bagamoyo kwamba ukiishi Bagamoyo ukitembea na mke wa mtu wewe kuna chochote kibaya kinaweza kukupata.
Nga. Ya.
Kweli huo upoje?
Ishara ndugu yangu, kwa sababu je kutoka nini? Mimi naweza kuhadithia mwanzo mwisho, kwa sababu jue nini? Hata mwenyewe sio Bagamoyo. Hata nchi yote ukienda. Hivi ni maana mtu wangu kutembea naye. Je, unaoni pa unaharibu unabomoa?
Unaharibu.
Unaharibu eh? Ina maana basi unapoharibu. Je, mke wa mtu ukitembea naye, je, mimi kuwasikia nini ukija kunifumania?
Chochote kibaya kitatokea.
Au sivyo? Sasa na basi hapa ni sio Bagamoyo tu. Kokote yani.
Yeah.
Ina maana mke wa mtu ni sumu, ndio hata mpaka sumu kwani mtoto sumu alimba vile vile. Mke wa mtu basi ndio ambaye ngambaje.
So
Ana hata kama ndio yani kwa sababu hata kutembea. Ukiona nani mtoto wa kike awe mdogo awe mkubwa, umeona wote ni heshima tu.
basi poa, mimi nishukuru kwa muda wako chief.
Inshallah.
Kazi njema.
Yeah.